Muslim? Real hope.
Kuna tumaini ya kuishi kwa amani kwa Wakristo na Waislamu?
Do you think you can allow a Muslim woman to marry a Christian without her being banished from,
Unaweza kukubalisha Mkristo awe Muislamu bila kutengwa?
and with evidence, either in the Quran or in the Bible?
Na pia utupatie kutoka kwa Quran ama kwa Biblia ile ushahidi.
So, and anybody also can lecture.
Na pia mtu mwingine pia ukumbi umefunguliwa.
Okay, if I can answer, naweza kujibu na Kiswahili.
Basi jibu na Kiswahili.
Ameuliza swali kama tunaweza kuishi pamoja.
He has asked a good question. Can we live in harmony?
Yeah, tunaweza.
It is true we can.
Because sisi wa Afrika kwanza,
Because as an African first,
alafu kisha sisi ni wanadamu,
and also as human,
na tumesema tuna share vitu vingi.
and we said we share very many things.
Kama maji tunakunywa pamoja, damu ni rangi moja, hospitali ni moja, shule ni moja, university ni moja, nchi ni moja, si ndio?
We have this, yeah, we have very many common things in common.
Ukipanda matatu unasema ni matatu ya Waislamu na Wakristo, ama wote tunapanda matatu pamoja.
We climb the
Ukienda kununua simu ni Wakristo na Waislamu, tofauti tu ni msikiti, si ndio?
Yeah.
Nikinunua suti nikivaa, wewe ukivaa suti, si ndio? Ni pamoja. Tunaweza ishi pamoja tukifuata mafundisho.
Thank you. He is saying that we drink the same water, we live in the same land, we share the same buses, the same hospitals, our children attend the same schools and universities, our lives are the same. We need to live together as God's creation.
Our diversity is our strength.
Ile umbali, yani ile mila zetu ambayo ni tofauti tofauti hazitakiwi kutupeleka mbali, bali ni nguvu yetu.
Sasa tunaweza kuishi pamoja.
We can live in harmony.
Kama mafundisho inasema, mpendee mwenzako kile ambacho unapendea nafsi yako.
The holy books say you love your neighbor as you love yourself.
Uislamu inasema Muislamu wa kweli ni yule ambaye watu wanasalimika kutokamana na maudhi yake na kero yake na shida yake. Yaani mkono wako ikuwe safi, usiwe ni mtu yule ambaye unavuruga watu. Huyo ndio Muislamu wa kweli, ni yule watu wanaishi kwa amani kwa sababu yako.
In Quran we say that it is written that the best Muslim, the best human being is that you are very safe and you are living in peace with each and every other person. All the other humanities love to live in harmony with you.
Na sisi tunashukuru kuna baadhi saa zingine in our mosque, saa zingine tunagawa chakula, tunagawia Wakristo, tunasema karibuni, na
In our mosque, sometimes we have food for distribution. We don't distribute to our Muslim members only. We distribute to each and every person. We don't segregate.
hata saa zingine kuna ndugu zetu wengine wa kanisa wanasema leta watu hapa kwamba wajiwezi, tuwasaidie, na tunashirikiana.
And there are some people say that we as Christians, we have some people who are living in extreme poverty. We help them and we fellowship together.
Sasa hiyo udugu na hiyo usaidizi inafaa tuishi pamoja hivyo.
With that brotherhood, with that love, we ought to live like that.
Sasa viongozi ndio inatakikana watu washike vizuri. Wale wafuasi wetu hawajui, si tukiwafundisha watajua.
In leaders, we need to coexist and also teach our members the best way, because our members don't know. If we teach them to live in harmony, they will.
Sasa about his question, Muislamu anaweza olewa na Mkristo au Mkristo kuolewa na Muislamu. Unajua kuna vitu zingine ziko na sheria.
Now,
Kuna mstari lazima tuifuate.
in that second question about marriage, can a Christian marry a Muslim or a Muslim marry a Christian? Now, when it comes to that point, it is now we go to the laws of our religion and the verses in our books that we ought to follow.
Sasa unajua mwanamume kawaida ndio kiongozi.
We know that a man is the leader in a home.
Sasa sisi katika Uislamu sheria, mwanamume akitaka kuoa Muislamu lazima afuate sheria ya Kiislamu, kwa sababu asipooa Muislamu atakwenda kwenye dini nyingine. Sasa hiyo ni sheria ambayo kwamba hatu compromise ndani yake.
Now, in Quran, it is written and we know man is the head of the house, and therefore you must marry a Muslim woman. If you don't do that, if you marry from another religion, that woman will pull you to their religion, and we cannot compromise on that.
Sasa kuna vitu zingine sheria haikubali tu compromise. Kuna zile ambayo kwamba tunashirikiana pamoja na kuna zingine sheria imekataa. Sasa
There are some things we can coexist together and share, but there are some things we cannot fellowship, neither compromise, because we have a stand on that.
sasa hiyo ndio ni mafundisho ambayo kwamba iko. Ndio unapata saa zingine majirani, si tunaishi pamoja, utapata msichana amependa kijana wa Kiislamu ama kijana wa Kristo amependa msichana wa Kiislamu. Sasa unapata akikuja msikitini tunamwambia sharti, ukitaka kuoa kuwa Muislamu utakubali?
Yeah.
Ama msichana ukitaka kuolewa unakubali? Na saa zingine unajua mapenzi, anasema mapenzi ni kipofu. Sasa ndo hata saa zingine unapata wazazi wanasema, mwingine hata wanafukuza watoto. Unapata msichana umeshakuwa Muislamu, unaenda kwa dini ya mashetani. Sasa hatukutaki. Sasa sawa. Sasa lakini saa zingine ni sheria inabidi tu tufuate. Ni kama Wakristo, kuna vitu zingine you can't compromise about it, si ndio?
Yeah.
Ndio hivyo.
Yeah. Now, on the issue of marriage, when a young Muslim man wants to marry a Muslim girl, you must marry a Muslim. When a Christian man wants to marry a Muslim, you must change. You must shift from your religion to Islam and vice versa to the opposite gender, because there are some things we cannot compromise. You have to live like that.
Yeah. But in holy books, zamani, we have a scripture which says wale walikuwa wanafuata ile dini ya zamani ilikuwa inaruhusiwa Muislamu aoe asiyekuwa nani?
Lakini
Muislamu, because the belief were very close. Eh? Nowadays the believer imebadilika kidogo. Sasa unajua kisheria sasa tunafuata ile sheria. Kuna vitu zingine hatuwezi kubali. Ni kama Muislamu kumwambia kule ile Watanzania wanaita kitimoto. Kama Muislamu kumwambia kule hatuwezi. Sasa kuna vitu zingine we can't do it, ni sheria imefuatwa. Lakini kuna vitu zingine common, ile vitu we are sharing common, we can do it.
Yeah, there are some things we cannot do as Muslims.
Yeah.
We share common things, but something like there are some food we cannot eat as Muslims. Even if you do like what or what, we will never compromise on that.
Yeah.
Yeah. Asante sana.
Same question on respond. Is there also
Do I want to respond? First, I want to just express what an honor and privilege it is to be here. I don't think I deserve to be, but I just want to say thank you. Is it Imam Idris? Yes, to be here. And I also want to commend Pastor Simba and CBCK for inviting these vital conversations for us to have.
Asante sana. Nataka kushukuru Pastor Simba na nataka kumsalimu ndugu yangu Idris Imam. Asante sana kwa sababu ya kuja na hii fursa, Pastor Simba, CBCK kutupatia hii fursa na hii mwaliko, ni tumeshukuru sana.
In a world so fraught with division,
Ulimwengu ambao umejaa magawanyiko,
it takes a man of courage to step up and say, let's bring us all together like this.
inachukua mtu wa ujasiri wa kusema wacheni tuje na tuungane pamoja,
And it takes men of courage to come here and join the talk, so I appreciate that.
na inahitaji watu wajasiri kuja hapa hivi waweze kuingia katika mazungumzo kama haya, kama Maalim Idris.
I'm going to preface what I say to say that I was a lawyer for 20 years before I became a pastor.
Mimi nataka kuambia kwa miaka 20 nilikuwa wakili, nilikuwa mwanasheria kabla sijakuwa mchungaji.
And what I've learned is words matter.
Ninataka kuwaambia ya kwamba maneno iko na nguvu.
What my friend Imam Idris said here today, I agree with.
Yale mambo Imam Idris amesema leo ninakubaliana nayo.
We can live in harmony.
Tunaweza ishi katika utangamano.
We can Whether we live in unity
Wakati tunaishi katika amani
depends on what we talk about.
inategemea yale mambo tunayozungumzia,
But we can live in harmony.
lakini hatuwezi ishi katika utangamano kabisa.
Harmony is two different voices
Huyo utangamano ni sauti mbili tofauti ambazo zinaishi pamoja,
that exist together to create something beautiful
ambayo inaleta kitu ambayo ni mrembo. Kwa hivyo tunaweza ishi kwa utangamano, kwa amani,
in peace. But they're still two different voices.
lakini pia kuna mambo mawili, misimamo miwili.
So what can we be united in?
Ni mambo gani tutashirikiana pamoja na ni yapi hatutashirikiana pamoja?
Well, you all can be united. You can be united as Kenyans.
Tunaweza kuwa tumeungana kama Wakenya,
We can be united as Americans.
tunaweza unganika kama Waamerikani sisi,
We can be united as humans.
tunaweza unganika kama binadamu,
We can be united as people seeking peace.
tunaweza unganika kama watu wanatafuta amani.
Absolutely. What we can't be united in is the fundamentals of our core beliefs.
Ile mambo hatuwezi shirikiana pamoja ni ile mambo ya misingi ya ndani kabisa ya imani zetu.
In other words, we can't really unite without losing what we fundamentally believe.
Tunaweza shiriki pamoja bila na tuwe na utangamano bila kupoteza yale mambo ya kimsingi kabisa ambayo tunaamini kwayo.
And for me, I think that comes down to how we see the person of Jesus Christ
Na hiyo inakuja kwangu vile tunavyomuona mtu ambaye ni Yesu Kristo na ile kazi ya msalaba.
and the events of the cross. And we have to respect each other
Na ni lazima tuheshimiane katika hiyo upande.
on that front. And we also have to respect that we can live together in harmony and love and peace
Ni lazima tuheshimu ya kwamba tunataka kuishi pamoja kwa upendo, kwa utangamano, kwa amani,
without sacrificing that core belief, those core beliefs.
bila kupoteza ile imani ya kilindini kabisa.
Where we come from in America,
Mahali tumetoka pale Marekani,
there's a strong movement that is sometimes represented by the word coexist.
kuna shirika moja ambayo inasema juu ya hiyo msemo kuishi kwa pamoja kwa utangamano.
And part of what's come out of that philosophy
Yale yametoka kwa hiyo filosofia
is that everybody's truth is true,
ni kwamba kila mtu ukweli wake ni ukweli.
and that what you believe is true no matter what you believe,
Hiyo ni kusema ya kwamba kile unaamini ni ukweli, haijalishi unaamini nini.
and that you make your own truth.
Na wewe kama mwanadamu unatengeneza ukweli wako mwenyewe.
And I think that's something that my friend here and I would probably both fundamentally reject, but I won't speak for you.
Hiyo ni ukweli. Mimi na ndugu yangu tunaweza kataana na hiyo kabisa, ingawa sitamnenea yeye.
So we can hold fast to what we believe and still live in harmony.
Kwa sababu ya hivyo, unaweza shikilia imani yako na bado uishi kwa utangamano.
Now, when it comes to the question of marriage,
Wakati inakuja katika sehemu ya ndoa,
my faith requires me to believe this.
imani yangu inanihitaji mimi niamini hivi:
Two people do not enter into marriage and live in harmony.
watu wawili hawakuji pamoja kuishi kwa utangamano, wanaishi kwa umoja.
They live in unity. The two become one.
Wawili si wawili tena, ni mwili mmoja.
So they have to be united in what they believe.
Kwa sababu ya hivyo ni lazima wakuwe wameshikamana kabisa kwa yale wanaamini.
And for that same reason, then I would agree
Na kwa sababu ya hiyo sababu ninakubaliana na Imam Maalim Idris
with Imam Idris. As he feels with respect to Islam, I would say with respect to Christianity, a Christian cannot
kama vile anasema hiyo iheshimiwe kwa Uislamu, na mimi pia nasema iheshimiwe kwa Wakristo.
enter into a marriage
Kuingia katika ndoa
with a Muslim or
na mtu wa dini ingine kama Kiislamu ama Mhindu
a Hindu or a Buddhist or anybody of another faith
ama Mbudha na hizi dini zingine kubwa ulimwenguni,
and hold true
na kushikilia ukweli
to what he or she believes.
na vile anaamini.
Thank you.
If I can add, can you see your fingers?
Wacha niongeze kitu. Unaona vidole zako zinafanana,
Are they the same? But they
lakini za mkono moja zinakusaidia, ziko tofauti, lakini zinasaidiana.
are helping you. Huh? They are different, huh? But they are helping each other. So we can live like our fingers.
Tunaweza ishi kama hizi vidole.
Yeah. Sasa hii haiwezi sema mimi siko, si ndio?
Yeah.
Ikibeba maji inabeba pamoja, si ndio?
This finger cannot say I'm not there. When you carry a jerrycan of water, you will use all of them.
Yeah. So we can live like that.
We can live like that. Tunaweza ishi hivyo.
And Edwin is representing Catholicism, so
Yeah. Edwin, yeye ni Mkatoliki, wacha tusikie na yeye anaamini aje.
kama wanaoanga tu tujue pia.
Kama hao wanaona watu wa dini zingine, wacha tusikize.
Sawa sawa, Mungu ni mwema.
God is good.
So yangu nitakubaliana na wao, si ndio?
Mine is to agree with these two gentlemen.
Wakati tunatengeneza interfaith families,
When we meet in this forum,
kitu tunafanya mostly ni kudialogue.
we dialogue.
So kama we mchungaji ama mtu wa imani tofauti,
Therefore, if you are coming from another faith,
lazima ukuwe na ule umejitolea kwamba kusikiza wengine,
you must listen to others.
kwa sababu mkizungumza mnakuja kuelewana, si ndio?
When you speak, you agree.
So mambo ya ambayo tunafanya sio kufanya mtu atoke katika dini yake aende kwa dini nyingine,
What we do, it is not to make somebody from maybe from their religion to another religion,
but ni kufanya uweze kuelewa dini ya huyu inasema nini,
but we want us to be informed about other religions, what they believe in,
na uweze kujua anaamini kwa nini.
so that you will even know why do they believe what they believe.
Ukishajua hiyo,
After you understand that,
muheshimu na uheshimu dini yake.
respect that person and respect their religion.
So tunaomba watu waelewe dini za watu,
Therefore, we are asking everybody to know and respect other people's religions.
ya kujua na kuheshimu dini ya mtu mwingine.
You just know and respect those other religions.
So kwa mfano watu wanaweza ingia kwa dini kwa kulazimishwa. Tumeona kuna watu wengine wanalazimisha watu kuingia kwa dini,
Therefore, people may join a certain religion by being forced.
na mtu mwenye atakuwa amelazimishwa kuingia kwa dini
Those people who have been forced to enter into a certain religion,
atashika ile dini kikamilifu kwa njia ambayo inafaa.
they will never stay in that religion the way it is supposed to.
Na ndio sababu tutakuwa na changamoto zingine. Unaona vile mwalimu amesema wachungaji ambao pia wanafanya vitu ambavyo havifai.
Therefore, some people, we will see even some pastors doing bad things.
Lakini ukiishi kulingana na dini yako
But if you live according to your conviction,
na mtu mwingine aone vile unaishi kwa njia ambayo inafaa,
and there your neighbor sees that you are living in a very good life,
inaweza kuwa ni njia ambayo inaweza kuwa ni njia nzuri na inaweza amua kukuja kukufuata katika dini yako.
this other person can come to your religion because they see how you lead your life.
Hiyo itakuwa kwa sababu tunaambiwa kuna njia nyingine ya kuhubiri injili bila kuzungumza,
Because we know you can preach to other people without speaking a word.
without preaching or without reading the Bible.
Bila hata kuhubiri, hata bila kusoma kitabu cha Biblia.
Ya mtu anaweza ona tu vile unaishi,
People will see how you live, how you talk with the people, how you respect people and how you do your things.
vile unaongea na watu, vile unafanya mambo yako, na watasema ningependa kufata huu ni mzee ama ni mama ambaye ako na mwelekeo.
And they will say, I would like to lead like this person because their life is up to standard.
Na hivyo unaweza kumleta mtu aweze kujifunza kwa dini yako na afatane na wewe.
And by doing so, you can bring another person to your faith.
So sisi hatuombi watu walazimishe watu kuingia kwa dini,
We are saying we don't pray that people will be forced to enter to other religions,
but wacha mtu aingie mwenyewe akitaka.
but let people join your religion when they want.
Kwa mambo ya ndoa,
About the marriage,
tukikuwa na dialogue nadhani mtaweza kuelewana na watu watakuwa wamesoma ni nini inafanyika.
if we have this dialogue, we will learn and we will know what is happening.
Imam akipata kijana amempenda Mkristo
If Imam finds a person who loves a Christian
na kuwe tu mkali aseme wewe hakuna, hautaoana na huo mtu,
and they are very Bitter, and they say, you can't marry this person.
Akienda kwa njia hiyo
If they go that way,
anaweza haribu maneno,
they are going to spoil things.
wanaweza pia kasirika, mnajua vile mapenzi iko, na waamue kwenda kijia kivyao.
You can go haywire, and you know how love is, and these young people, they will join themselves.
Lakini mahali makimuita
But if Mahalim calls that person
na mwambie sasa, unajua wewe tumekulea kama Muislamu
and tell that person point blank, we've raised you as a Islam,
na tungependa ufate maadili ambao ni 1 2 3 4 5 6.
we want you to follow these steps, 1, 2, up to 6.
Alafu baadaye awaalike ile familia nyingine
Then he invites the other person,
na amwalike pastor ama mhudumu wa ule kanisa pale yule mwanadada ama mwanaume anaenda,
and the pastor of that church will be invited in this occasion,
na wakuje wakae pamoja, wakuwe na mazungumzo.
and they will dialogue.
Najua watapata suluhisho.
There shall be a solution.
Najua mwingine anaweza enda kwingine ama mwingine asiende kwingine.
I know some can go this way, or others will refuse to go that way.
Najua mwalimu amesema dini haikubali,
The Mahalim has said religion does not agree with that.
but mimi niko na rafiki yangu ambaye
But I have a friend
ameoa Muislamu
who has married a Muslim,
na Muislamu anaenda kanisani,
and this Muslim goes to a church.
sababu walikaa na wakaelewana. Mwanaume alisema mimi dini yangu ndio hii,
And this young person said, my religion is this one.
na sababu walikaa pamoja wakazungumza vizuri,
Because they live together and they are living in harmony,
na hawakumwambia mwanamke akuwe Mkristo kwanza.
they never forced this lady to be a Christian first.
Mwanamke mwenyewe alisema nitamfuata mwanamume kanisani,
This Muslim girl said, I'm going to follow my husband to the church.
na wanaishi.
They are living.
Yeah, so mimi ningeomba mazungumzo itafanya nini? Itasaidia.
I would like to say this dialogue works.
So kwa upande wa Catholic
In our Catholic faith,
tuko na kitu inaitwa mixed marriage.
we have your mixed marriage,
Lakini pia Catholic iko na msimamo yake,
but also we Catholics, we have our own stand.
hawatanikubali kutoka niende kwa dini nyingine.
I will not be forced to come out of my religion to go to another religion.
Sababu naambiwa nikishapata sakramenti ya kipaimara,
Because when I get that sacrament of Kipaimara, confirmation, yeah,
nimepigwa confirmation, nimepigwa muhuri.
I have been rubber stamped.
So hiyo muhuri hata nikienda nao pale lingine, I've been rubber stamped as a Catholic.
Mimi nishapigwa muhuri sasa mimi siwezi enda mahali pengine sababu mimi ni wa Katoliki.
So wakati nakuja kwa ndoa, nikimpata mtu ambaye si wa dini yangu,
When it comes to marriage, if I get a girl who is not from my own religion,
ikikuwa ni ngumu yeye kuingia kwa dini,
if it is hard for her to come to my faith,
tunaenda kwa mashauriano,
we will go to dialogue.
alafu baba askofu anaweza kunifungulia.
Then our father or our bishop will now open, release me.
Hiyo inafanywa na askofu, lazima apeane ruhusa.
That is done by the bishop to give us permission.
So ule mwanadada atakuja kunifungulia kwa kanisa Katoliki,
That girl will come to my church, Catholic Church.
atakubaliwa kufanya ndoa na mimi kwa kanisa Katoliki.
They will be asked, they will be allowed to marry me in the church.
So mimi ndo nitakuwa nafunguliwa. So tuko wote kwa ndoa, lakini ndoa ni ya kunifungua mimi niendelee kujongea meza ya Bwana.
Therefore, I will be released so that I can join the Holy Communion.
Alafu yeye ataendelea kuenda kwa kanisa yake. Baada ya sherehe atakubaliwa kuendelea kwenda kwa kanisa yake, na mimi nitakubaliwa kubaki kwa imani yangu.
And therefore, my fiancée, my wife will be released to go, and they will go to their religion and me to my...
So Catholic inakubali, lakini ni process.
The Catholic, they agree, but it is a big process.
Asante.
Thank you so much.
Thank you. Let's clap for them. Thank you. I think I need a reaction from the crowd. One woman, one man.
Wacha nisikie mwanaume moja na mwanamke moja.
Wow. How will you do? Okay, it's closest. Wacha tuone. But at least keep it 1 minute. Ndo tupe watu wengi.
Dakika moja moja tu tafadhali, usichukue muda mwingi.
I just comment about Assalamu alaikum. Niko na dada yangu alioleka kwa Waislamu. Alikuwa na
He has a sister who got married to the Muslim religion.
Alienda akapachikwa jina Amina Waithira.
And she was given a new name called Amina Waithera.
Na alikuwa anaitwa Mary Waithira.
She used to be called Mary Waithera, transformed to Amina Waithera.
Na alipokuja kutuuliza kama tunaweza kumkubalisha,
When she came to ask us as a family if we can allow her to join the Muslim religion.
tuliagizana tutaingilia katika hali sana ya ndoa.
Oh, sorry? So they decided that it would not work in the context of marriage.
Sasa tukamrelease.
So they released her.
So hiyo vita ya kidini
So at times the fight between religion,
inafaa iondolewe kwa ndoa.
it should be removed from marriage.
Sasa ameolewa na Amir Ali.
So she's married by Amel Ali.
Na tunapendana sana na wao.
And they love them very much.
Ile kitu sasa ni inakuwanga tofauti
The only difference,
ni wakati tunasema wega wa Mwathani tu Yesu Kristo.
hiyo venye amesema hivyo. So kwa lugha ya kisasa ina?
Neema ya Bwana
When they say the grace of God,
ya inakuwanga shida kwa wao.
it brings a problem to the Muslims because they don't respond.
I don't know whether they don't believe about the Holy Spirit.
Yeah. Anasema amuamini Roho Mtakatifu.
Sasa wananyamaza, sasa hiyo, alafu they don't believe. Wanatuulizaga msalaba ni ya nini?
So also Muslims don't believe on the cross. They ask you, why do you need a cross?
So tunaambiana tushirikiane kwa kuamini Mungu, sababu Mungu ni mwenye amani.
So let us hold hands in believing in God because God is a God of peace.
Kwa hivyo nilikuwa nataka kukuambia kwetu sisi
I wanted to tell you, in their home,
hatupigani na ndoa.
they don't fight with marriage.
So God bless you because of that.
Mungu akubariki. Kwa sababu ya hiyo. Okay, yes. And then we'll go back.
Kwa mimi
According to him,
nimekuwa pia na Waislamu katika kanisa wameokoka,
he has also brought, he has been with Muslims in the church who are born again,
ambaye ni washirika wangu,
that attend his church.
na ninao pia wasichana wa Waislamu ambayo waliolewa na hizo makao ni Wakristo,
Also, he has young women who are married by Christians,
na nimekuwa nao kanisani,
and he has them in the church.
wamekuwa washirika, maana wanafuata, kila mwanamke anafuata mume wake.
And they've been attending church because women follow their husband's religion.
My sister pia firstborn wetu ameolewa pia na Mwislamu
His firstborn sister has been married by a Muslim,
na ako huko mpaka leo.
and she's in the Muslim religion. She has never left.
Kuna kitu ambayo watu hawajaelewa,
There's something people need to understand.
tukilete ndoa na imani, hizi vitu mbili ni vitu mbili tofauti sana.
When you bring marriage and faith, these two things are very different.
Maana ndoa ni masikizano ya wale ambayo watakuwa wamekutana,
Because marriage is an agreement of two people who are meeting.
na ijapokuwa kuna maneno zinafuata kitu naitwa neema,
Although there are things that follow something called grace,
na kuna wale wanaishi katika mambo ya sheria.
and the people live under the law.
Kwa hivyo ni mambo mawili, ni dini tofauti mbili,
Those are two different religions.
ni sheria na neema.
There's law and there's grace.
Kwa hivyo sasa ule wa neema anapotoka kwenda kwa sheria,
So the one who's under grace, when they go and interact with the law,
utajikuta yeye mwenyewe anajihukumu huko, kwani nimekuja wapi?
and you'll find that they will be under judgment wondering, where have I come?
Na huyu anapokuja baada ya neema,
And the one who comes the side of grace,
unajua sheria ni sheria. Mimi
the law is the law.
wakati nilipokuwa mdogo, nikiwa na miaka kama 15, nilienda kuishi kwa hiyo my sister mkubwa,
When he was a young man, when he was 15 years old, he went to live with the older sister.
na tunaishi na Waislamu, nilikuwa naishi kwao
And they used to live with the Muslims in their home.
na nikakaa nao sana, hata lugha nyingine naelewa elewa moja moja.
And he lived with them for a long time. Even some of the Muslim terminology he understands.
Alafu ijapokuwa sijiingie kwa dini yao, maana wakati hiyo sikukuwa na dini.
Although he has never interacted with the religion. At that time, he didn't not even have a religion.
Ile dini nilikuwa nayo ni ile dini yetu ya sheria ambayo inaitwa mila ya Wamasai.
And the only religion he had was the one by law, which is the laws of the Maasai.
Unajua Mila ni dini pia,
As you know, also culture is also a religion.
maana kulikuwa na kile ambacho tulikuwa tunaamini wakati hiyo.
Because there was something they used to believe during those times.
Na sasa mimi nilikuwa kwa dini yetu ambayo inaitwa mila.
So at that time, it was under a religion called culture.
Na hata wakati niliokoka niliambiwa na baba, wewe unaenda kuingia dini ambayo ililetwa na mzungu.
And even when he got married, when he got born again, he was asked, why are you going to attend to the white man's religion?
Akaletea Jaluo.
And so a Luo was brought.
Na Jaluo akamletea Kikuyu.
And a Luo brought a Kikuyu.
Alafu wewe unataka kuja kuleta tena Maasaini.
And then you had to also bring it in Masai.
Lakini kwa sababu hawakuwa wanajua ni nini nimeamini,
But because they didn't know what he believed in,
basi nikamwambia baadaye mtayajua, kwa maana leo hamtajua saa hii.
he said, later you will understand because you cannot understand today.
Sasa mimi naona namna hii.
So according to his perspective,
Kuna vitu zingine hatutaweka
there are certain things will not put
katika misingi ya ndani sana, kwa sababu mambo ya ndoa
in the foundation that is deep-rooted. Because issues of marriage
ni Mungu ndiye anayeweza kuunganisha watu.
is only God who can bring people together.
Kwa hiyo wakiunganishwa waseme twende pande hii,
So if they are united and they say we go this way, let them go.
wewe kwenda na tusikuhukumu, maana tukiweka sheria yetu ndani, hii ndoa haitadumu, tutaenda mahali na itaisha mahali.
So we should not judge them, because if they go, if we put a lot of our laws inside, it will be difficult.
Na ndio maana kuna kitu kinaitwa divorce kwa wingi.
That's why there's a lot of divorce rates.
Kwa hivyo mimi naitwa Marimbe Julius.
It's called Marembe Julius. Amen. Oh, Ole Marimbe. Okay. Mzee ameinua mkono sana. Sasa nimpatie. Okay.
Asante kwa wenzangu pale.
Thank you for my friends there.
Nimekuwa nikiona hawa jamaa na sijajua kama huyo ni anahudumu kwa msikiti.
He has been seeing them, but he keeps his distance. I don't know that he works in the mosque.
Nimeanza kuishi Kibera tangu 68,
He has stayed in Kibera since 1968,
wakati Waluhya walikuwa wanalisha ng'ombe huko,
when the Nubians had cows here.
na wakati huo tulikuwa na urafiki sana na Wanubi.
And at that time, they had a lot of respect and love for the Nubians.
Hakukuwa kipingamizi ya Wakristo na Waislamu.
There was no division between Christians and Muslims.
Lakini wakati mwalimu amesema walipandilia sheria,
But when Maalim said that they had changed the law, he didn't understand.
hapo sikuelewa. Sababu wakati huo Mkristo alikuwa anaoa Muislamu.
Because at that time, Muslims and Christians used to marry.
Nao kina wazee na kina mama wakati huo wazee wale walikuwa wanaishi Kibera
And at that time, the elders and even some of the elderly women who lived in Kibera,
walikuwa wanasema ukipata mke huko chukua.
they used to say, if you find a woman from this side, take it.
Pande nyingine hivyo hivyo.
If you find this side, take it.
Na hata waleo wanadumu, wameenda Ukambani, wameenda sehemu mbalimbali.
And even today, they have remarried and gone to other places.
Na hakuna sheria walikuwa wanawekewa boundaries, hawakuwa wanawekewa kuhusu ndoa.
And there were no boundaries that were put when it comes to marriage.
Na kuna mzee mmoja alikuwa anasema upendo hauna sheria.
And there was an elderly man who used to say that love has no law.
Sababu hiyo upendo unaweza moja ajiue
Because through that love, one of them can kill themselves
au wafanye mambo ambao si vizuri.
or do things that will not be good.
Kwa hivyo nilikuwa nataka mwalimu atueleze ni walibadilisha wapi ili tuweze kuelewa na sisi sheria zao zinabadilika, sababu zetu hazibadiliki.
So he wants to know when the law changed, because he wants to understand when the law was changed. Thank you. I think nitakupa mic kwa mwisho. Shikilia tu hiyo kitu. Na tumalizane na tupatie mama pia. Wacha ndugu ameinua mkono, alafu wa mama wawili, alafu tutamaliza hiyo topic. I don't know. Okay, sawa. Hatuwezi ongelea tu ndoa siku mzima, kuna swali tatu bado. Lakini tatu. Mjikaze, okay.
Thank you. I salute you all. Praise God.
Basi. Amen. Amesalimu wote, Bwana asifiwe. Sorry. Oh. Wacha huyu aongee kwanza. Endelea.
Thank you. I'm Pastor Chris.
Asante Pastor Chris.
I'd like to ask Idris and my brother from a Catholic, do you
Angependa kuuliza Idris na ndugu yetu kutoka Catholic,
think these laws
unafikiria hizi sheria
that you put on the marriage docket
yenye mmeweka kwa mambo za ndoa
can heal the today's Gen Z's marriage.
inaweza ponya Gen Z wa siku hizi, kwa sababu
Because as they get each other into love,
wanapopatana katika mapendo wanataka kuoana,
they want to get married. Then the religion is here with some laws.
alafu kuna dini ziko na sheria fulani.
The moment you'll be still talking about how to change or not change,
Wakati mtakuwa mnaongelea kubadilisha ama kutobadilisha,
the firstborn is present.
mtoto wa kwanza amekuja, ukirudi watatu wamefika, mwishowe wanaamua wasikuwe Wakristo, wasikuwe Waislamu,
Then you go by, the third one is here. At long last, they decide not to be a Christian, not to be a Muslim. Now they decide their own church.
wanaamua wanafungua dini yao wenyewe.
Do you think we are going to lose this generation?
Unajua tutapoteza hawa vijana wetu kwa haya. Idris, shikilia tu upate maarifa ya kushikilia kwa naona umevaa utakuwa sawa. Haya. Mzee ameshashika mic, alafu pastor wa mama tumaza nyinyi wawili. Patia huyu mzee alafu Pastor P. Okay, uliza tu mzee.
Nataka kuuliza tu swali mbili kwa haraka. Swali
Okay, the first question.
la kwanza ni vile muko na talaka, muko na kitu mnaita talaka ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne.
The first question. That you people have divorces, the first, second, and third divorce.
Hiyo nataka mnielezee kwa nini huwa mnakubaliwa kuoa mpaka mara nne.
You want to know why you marry four wives and you divorce them.
Swali la pili
The second question.
ni vile mumeweka sharia wa mama hawezi kuona mtu anapoenda kuzikwa. Hizo maswali mbili.
The second question is why women cannot see a dead body. Okay, haya. Wacha Pastor P alafu Pastor Sisela alafu na wewe. Okay, Pastor P.
Yangu kwanza ningeshukuru Imam kwa sababu ya kuja.
He wants to thank the Imam for coming.
Na swali yangu ni kwanza ni kwa nini mosque huwezi ukapata kuna viti? Alafu tena
He's asking why there are no seats in the mosque.
sijaiona Muslim wakifanya harambee ya kujenga. Where do you get this money to build?
Okay, amfanyange harambee, pesa mnatoa wapi? Ni zile nasemanga kuna jini makaburini ama?
Haya. And then the last one is about now the Kadhi Court.
Yes.
Kama leo nikikufanyia makosa na mimi ni Mkristo,
Ndio. He's asking about the Kadhi's court. Why, if he wrongs you and is a Christian,
why utanipeleka Kadhi Court kwa hii court ambayo ni normal?
as a Christian, will you take him to a Kadhi's court or the normal court? Haya, mama tumalize. Haya.
Okay.
Okay, just stand tukuone. Alafu patia dada pale. Pastor. Hapo hapo tu mali huko.
Swali langu liko area ya maneno uliokuwa unaongea Imamu ukisema
Our question is on the area when you are saying,
ya kwamba tendea mwingine kile ungetaka utendewe,
do unto others as you want them to do to you.
na ukasisitiza zaidi kwa upendo.
And you insisted so much on love.
Na nikiangalia ninajua kama Waislamu karibu 5 au 5
In our cycle, about 5 Muslims,
wenye wakitoka kwa dini ama wakidivorce wanatupwa na kukataliwa
when they leave the religion or they divorce, they are shunned by Islam.
na wanateswa ile hakuna, na ni Waislamu wenzenu, mpaka wakiangukia pande ya Ukristo
And they really suffer. And they are fellow Muslims. Even if they come to the Christian side,
wameumia mioyo.
they have really been hurt.
Je, amuangalii mioyo ya wanadamu na ndio imetuweka kupitia huyu Mungu?
Why don't you look at the human spirit and soul and what is taking us to God? Asante.
Hiyo ndio swali langu.
Asante. La mwisho kwa mama. Okay.
I want to ask brother from Catholic.
Okay. No. Oh, this goes to the Catholic. Edwin Musindai, catechist,
Nimesikia amesema kwamba if you marry from another religion and maybe you're not supposed to, like, there's a way he put it, like you cannot be like going to the same church. I don't know, something like that, that you have to go to the bishop so that he agrees, and then you decide now your wife goes to another church and then you
to release you. Ameuliza kuwa katika kanisa ya Katoliki ni kwa nini kuwa ukiamua kuoa kwa dini nyingine lazima askofu mwenyewe ndiye akuachilie ndio uweze kupewa fursa.
And I also believe that we use the same Bible.
Na naamini kuwa tunatumia Biblia sawa.
And the Bible says that two cannot work together unless they agree.
Biblia inasema wawili wasitembea pamoja kama hawajakubaliana.
And the word also is does not change.
Na hiyo neno la Mungu pia ibadiliki.
So the Bible says that you should not equally yoke yourself with unbeliever.
Biblia pia inasema kuwa usishikane na mtu ambaye hana dini yako.
Or how can I put it? I can also put in other words, I cannot get married to another religion.
Na kuweka kwa neno lingine, haezi olewa na dini nyingine.
So this thing of saying, let's just put a balance, we leave this thing, after all, it's love, let's just agree and get married. At the end of the day, we have to stick to the word. And as a Muslim say, they have to stick to the law. Even on our side, we have to stick to the word.
Nasema pia kama Wakristo lazima tusimame na neno la Mungu, jinsi Waislamu pia wanasema lazima pia wafuate sheria na Qur'an. Sawa.
Yeah, so I wanted you to clarify that why should you somebody go to another church, your wife go to another church, and then you go to another church, and yet you are one. The Bible says when you get married, you become one.
Sasa hiyo ndio swali yako Edwin, kwa nini watu waende kanisa tofauti tofauti and the Bible says nini kitu kimoja? Then before you answer, Imam, me have a question as I give you the mic to answer because it's many questions. But also we are both learning, and swali yangu itakuwa controversial. I once read somewhere that Islam is the fastest growing religion in the world. So I want to ask you a question. Do you agree or disagree? And we as Christians, what are we missing that you guys are getting right? I'm interested to know what is it that we are missing? Where you guys are flourishing and we are not? Are we not praying enough? Are we asking for too much money from Christians? They are leaving the church. And what are the Muslims doing that is making your religion to grow? So answer hizo alafu umalize na yangu.
Mimi nilikuwa tu na moja tu kidogo tu, yaani hizi maji. Okay,
Unajua Mama Assembly tukimwachia atapiga nduru hata hapa ndani.
wacha no, nauliza tu moja.
Mama Assembly akichukua mic.
Asalamu alaikum. Okay, kwa nini we ongea kwa Kizungu? Kwa nini let's say mimi niko tu mkubwa hivi,
Why is it that she's mature?
nimeolewa na macho, nimepata kitambulisho naitwa Jane Andiva,
She's been married, she gets an ID called Jane Nandi.
nipatane na Ismail
And you meet Ismail,
wani convince niende Kiislam, tena waniambie mimi nimeshapata already kitambulisho, tena waniambie niitwe Fatuma.
and they convince her. Why is it that she has to change her name?
So should I change also the kitambulisho?
Should she also change her ID? Her identity, that is.
Yeah,
Haya, tuanze na Papa wa Roma kwanza.
habari zenu. So ni vizuri tuko hapa ili kujifunza, si ndio?
We are here to learn. Huh?
Tuko hapa kusoma na kuweza kuelewa dini zetu, si ndio?
We are here to learn and to understand our religion.
Yeah. So vile madam amesema,
The way my sister said, Madam,
kila dini ama kila imani
every faith
iko na sheria, iko na hierarchy,
has got its own laws. It has its own iko na nini, hizo ngazi,
yeah, na iko na mwelekeo ambayo inachukua.
and it has a certain direction that it takes.
Na sisi wote natumai ni wachungaji pia, si ndio?
And all of us, I believe that we are servants of God.
Na najua pale unahudumu pia
And I know where you serve,
uko na njia ambayo unafuata,
there's a way that you do your things.
uko na kamati ambayo uko nayo,
You have a committee that serves with you.
na uko na sheria ama constitution ama mwelekeo wa kanisa yako.
You have the rules and the constitution of your church.
So kanisa Katoliki
So the church, the Catholic Church, it has something called, inaitwa canon law.
iko na canon law, iko na sheria zake za kanisa Katoliki,
It has its own rules at the Catholic Church.
iko na hierarchy ambayo inatoka kutoka kwa Baba Mtakatifu.
It has a hierarchy that comes from the Holy Father.
Neno inatoka Vatican
That there's a special one inatoka, comes from Vatican up to here.
mpaka hapa chini. Hauwezi tengeneza sheria yangu hapa
He cannot make his own laws here.
na siwezi kuzungumzia Vatican.
And he cannot speak on behalf of Vatican.
So kanisa ni moja, programu yetu ni moja, that's why mpaka masomo zetu ni moja.
The church is one, one program. That's why even their catechism is one.
Nikisoma misa hapa
If he attends Mass here, and the one who is attending Mass in Italy, and the one who is in Turkana, one Mass, one word.
na ule amesoma Italy na ule amesoma Turkana, the word is one. Sawa sawa.
You understand?
So kuna vitu kama hizo hatuwezi zikata. Sawa sawa.
There are things that they cannot change.
So kwa canon law tuko na sheria ambazo tunafata ikikuja kwa masuala ya ndoa,
In the canon law, they have laws that they follow if it comes to the issues of marriage.
lakini kuna sehemu fulani
But there are certain issues.
Baba Mtakatifu ule John Paul ule aliaga,
The Holy Father, the one who died, John Paul II,
John Paul II, aliweka sehemu zingine pastoral reasons.
he put certain things called pastoral reasons.
Kwa sababu ya pastoral reason ya sehemu fulani,
Because of pastoral reasons for other regions,
sheria zingine haziwezi apply.
other laws cannot apply.
Kwa mfano, nikupatie mfano.
For example,
Kanisa inasema mke mmoja.
the church says one wife.
Sawa sawa. Ukitembea Turkana kule ndani, pahali tunaenda kuanza mission ama kanisa zingine,
If you go to Turkana, where they're going to start a mission and other churches, if you come with a law and you become difficult, one wife, there is no church, they like more women than men.
ukikuja na sheria na ukae mgumu kwa watu, bibi ni mmoja, kanisa itakuwa na watu. So because of the pastoral reason,
Because of the pastoral reason, you come to the level.
unakuja chini kwa level yao kwanza. Ule baba ako na watoto, ako na bibi tatu,
The man who has three wives.
atakubaliwa kuwa chairman wa kanisa.
He'll become the chairman with his three wives.
Ule baba kuna bibi sita, atakuwa katekista.
The one who has six wives, he becomes a catechist with his six wives.
Sawa, kwa sababu tunaanza na hapo.
Because to start from there, you have to win their faith first, faith, bring the faith in the church, accept the wives and the children.
Lazima tuwin imani zao kwanza, tulete imani kwa kanisa, tumkubali na bibi zake na watoto wake, alafu generation yenye inakuja polepole
We start dealing with the ones who don't know about wives.
watasoma dini vile inaenda.
They'll understand the religion.
Mwenzangu mwenye ako Masai ataona mapadri ambao wenye wako Masai, ikifika ni wakati wa kubariki kitu,
The one who is in Masai, he will see the fathers in Masai. If they want to bless something,
father ataacha wazee wabariki kwanza,
he will leave the elders to bless first.
kuwapatia wazee nafasi yao,
To give the elders their place,
wamechukua hiyo maziwa wabariki, alafu padri atafanya baraka baadaye.
to take the milk, to bless, and then the father will come and do his thing.
Ni kuonesha ya kwamba tumewapatia nafasi yenu
To accept that we give you your position
na pia mambo mazuri ambayo yuko katika culture yenu
and some good things that you have adopted in your culture,
tunaweza kuzileta kwa sababu Mungu hajazikataa.
we can bring them because God has not refused.
Ni kuonesha Mungu anawapenda na culture ambayo mko nayo.
To agree that God, na pia ya marriage, more many wives pia tunaangalia.
Nakuja hapo. So when you are coming to marriage,
When you are coming to marriage,
sehemu zingine hata wewe utakubaliana na mimi, kuna watu wako na bibi watatu, wanne, watano.
certain areas, even you will agree with me, there are people who have 3, 4, 5 wives.
So huwezi leta dini saa hii na niambie mzee Olenkanoni fukuza hao bibi zako wengine, utakuja kanisa sababu uko na bibi tatu.
You can't bring the religion up. You tell the old man Olenkalon, chase your 5 wives, you can't come church because you have 5 wives.
Atakubaliwa namna hiyo.
It will be accepted like that.
Kwa nini nifate sheria ndio nipate ule bibi yangu?
Why should I follow the Lord to find my wife?
Kanisa Katoliki iko na procedure ya marriage.
The Catholic Church has a procedure for marriage.
Na I believe sisi wote vile tuko hapa ndio tunataka tutengemane, tufanye kazi pamoja,
He believes that since we're here, we can work together,
but lazima kukuwe na mipaka fulani.
but we must have boundaries.
Na hii religious dialogue ni ya kufanya uweze kuelewa mipaka yangu,
And religious dialogue is for you to understand his boundaries.
na ukielewa mipaka yangu tutakuwa marafiki vizuri, kwa sababu hutanipiga mawe, utajua nini Edwin anafanya, utaniheshimu, nitaheshimu dini yako na tutaenda wote mbinguni.
If you understand his boundaries, we'll become friends. You'll not stone him. You know what Edwin does. You'll respect him, and he'll respect your religion, and you'll all go to heaven.
So ile kitu ni kusema because sheria ziko na tunaamini ya kwamba uongozi unatoka kwa Mungu.
They believe that leadership comes from God.
That's why sisi unaona kama tuko na Baba Mtakatifu tunaamini ya kwamba anawakilisha Petro.
Wow. Okay. Sasa, he has said that he believes that they have the Holy Father is like Peter on earth.
Yeah, that's why ni mzuri niwaelekeze ili muweze kuunderstand.
So you have to understand,
Petro kwa Biblia
Peter in the Bible,
alikuwa mtu wa ujasiri sana na alikuwa anatembea na Yesu mara kwa mara.
he was a very wise man. And used to walk with Jesus many times.
Sasa wakati mmoja Yesu aliuliza watu wanasema mimi ni nani?
So one time, Jesus asked, who do people say I am?
Alikuwa na wanafunzi pia walikuwa wajui Yesu ni nani.
He also had his disciples did not know who Jesus is.
Walimpatia jibu tofauti tofauti.
They gave him different answers.
Lakini Petro akasema wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
But Peter, and he said, you are Christ, the Son of the living God.
Yesu akamwambia namna gani?
Jesus told him, Petro, you are a rock.
Petro, wewe ni mwamba. Najua mwamba huu nitajenga kanisa langu.
And I know this rock. And on top of this rock I will build my church.
Petro, nakupatia funguo, chochote utafunga duniani na mbinguni nitafunga, na chochote utafungua duniani na mbinguni nitafungua.
Petro, I'm giving you the keys. Anything you close on earth, and in heaven I'll close. Anything you open on earth, and in heaven I'll open.
So alimpatia Petro mamlaka.
So he gave Peter the authority.
So kwa Catholic Church tuna believe Baba Mtakatifu
In the Catholic Church, we believe that the Holy Father, he represents Peter.
ana represent Petro. That's why amekaa huko Vatican.
He stays there, na kifunguo.
No, now that is why amekaa huko Vatican.
That's why in the Vatican.
Huyu sijali naye, this is my brother. So na huko tunaita St.
That's why he stays in the Vatican. No.
Peter's Square.
St. Peter, we were both altar boys, but I was his chairman.
We were altar servers together with this man. Sawa sawa.
I have to say that.
So tumehudumia misa pamoja, naelewa.
So we have served Mass together.
Yeah, so that's why hierarchy starts from there.
That's why the hierarchy starts from there.
So St. Peter's Vatican Square, that is where Peter is buried.
St. Peter's Vatican Square. Hapo ndio Petero alizikwa.
Yeah, Petro alizikwa pale.
Petero leo kalimani imekuwa ngumu.
Na Papa akikaa pale
Petero alizikwa pale. Na Holy Father sits there.
anamwakilisha Petro.
He represents Peter.
So kanisa iko na hiyo hierarchy.
So the church has that hierarchy.
Padri hawezi amka kuje na sheria zake.
And that's why the father cannot come with his own rules.
So kuna sheria ambayo inasema bibi mmoja
There's a law that says one wife in the church.
kwa kanisa. Lakini sasa nimekuambia kukikuwa na issue kama hii yangu,
That's why I said when you have issues like the one he has mentioned,
the Catholic Church works as its own government.
the Catholic Church works as its own government. Oh, kanisa la Katoliki inafanya kazi kama serikali yake.
Kama serikali yake. Tuko na baraza la baba askofu kama Kenya.
They have their own cabinet that sits.
Yeah. So kila askofu wako na ministry yake
So every bishop has got their own ministry and what he has studied.
na kitu ambaye amesomea. So kuna Ministry of Education, the bishop that's in charge, Bishop of Justice and Peace.
So there's Ministry of Education, Bishop of Justice, askofu wa sheria na haki, haki na amani.
Kuna askofu amesimamia haki na amani. Kuna askofu amesimamia mambo ya health.
There's a bishop who is in charge of health.
Na kuna askofu amesimamia mambo ya familia, family life.
And there's a bishop who is in charge of family life.
So issue yangu ni family life.
So his issue is family life.
So immediately nataka kuoa,
So anytime he wants to marry,
nitapeleka ripoti kwa parokia yangu
he has to take the report to his parish.
that I want to marry so and so and so.
Kuwa nataka kuoa huyu na huyu na huyu.
Baba paroko wangu ataniandikia barua,
The parish priest will write a letter,
alafu hii ndoa yangu itatangazwa kwa kanisa mara tatu.
and then his wedding will be announced in the church 3 times.
Itatangazwa hapa kwa kina bibi na nyumbani kwetu.
It will be announced here, where the wife comes from, and in their home place.
Kama kuna mtu anataka kupinga hii ndoa,
If there's anybody who wants to stop this marriage, please come and see the parish priest.
tafadhali muone baba paroko. So in case niko na bibi ya mtu nimechukua, ama kuna mambo, watu wataleta ile maoni kwa ofisi.
So in case he has taken somebody's wife or is doing some other fishy stuff, people will come and tell the parish priest.
Wakimaliza hiyo, tutanidi kutembea nyumbani.
When they finish, then they need to go back to its homestead.
Lazima kwanza tupate baraka ya wazazi.
They have to get the blessing from the parents.
Parents have to allow that hawa wanapendana, nimekubali wanapendana,
Lazima wazazi wakubali kuwa wamependana waoane.
na wataandika barua na itarudi kwa ofisi ya baba paroko.
And they'll also write a letter and will come to the parish priest.
Wakimaliza hapo, ndio tutaanza hii kesi yetu sasa ya mambo ya ndoa,
And when they finish, and that's when they start their case for these things of marriage, together with the catechist and those teachers of religion.
pamoja na makatikista na walimu wale wanatusaidia. So kutakuwa na mazungumzo tuweze kuelewana.
So there'll be a talk if they can understand each other.
Nikisimama na msimamo wangu ya kwamba mimi nitabaki Catholic,
If he will stand firm that he stays in the Catholic Church,
na bibi aseme a, mimi kanisa yangu naona tu nitaendelea,
and the wife says, no, I'll continue with my former church,
hatutavunja upendo ambao tuko nao sababu ya dini.
they will not break the love they have because of religion.
Hawatakubali kutuvunjia ati sasa muende because the love is there.
They will not agree that they separate because the love is there.
Tutaletwa kwa masomo sasa,
They'll be brought together to catechism.
alafu tutaenda kwa ofisi ya askofu ambaye amesimamia mambo ya familia.
And then from there, they'll be taken to the bishop in charge of issues of family.
So hii ndio sababu tunaenda kwa askofu na askofu atufungulie.
So this is the reason why they go to the bishop, so that the bishop can set them free.
Askofu atatufundisha jinsi ya kukaa pamoja kama familia,
The bishop will teach them how to stay together as a family.
hata kama ni watu ambao tutakuwa na dini tofauti.
Even if their people will have different religion.
Mama aelewe mzee ni Mkatoliki, atakuwa anaenda misa.
So that the wife can understand that the father is a Catholic, the husband will be going to mass.
Kuna Lent big period, hivi ndo nakuwa nafunga,
And during Lent, this is what I'll be doing.
hivi ndo nakuwa nafanya 1 2 3 4 5 6, so that tusikosane wakati tuko katika nyumbani.
This I'll be doing certain things so that we don't have quarrels when you're at home.
Yeah. Na pia itatuleta kwa ukaribu ambapo kuna tuko na obligations day
Na pia atawaleta kwa njia ya oh, he'll bring them together so that they have a day called Obligations Day.
Kuna Obligations Day kwa Catholic Church, siku ambayo ni lazima kama familia muhudhurie misa.
There's an obligation day that you as a family must go to mass.
So ataelewa na atakuwa ananisindikiza hizo siku, tunaenda pamoja kwa misa kama familia.
So he will understand. And then from there, the wife must accompany the husband to the mass.
So that means tumepata blessings from the family
Hiyo inamaanisha, it means they've got a blessing from the family.
and also from the authority, which is the church where the faith is.
They've also gotten a blessing from the authority, which is the church, kanisa ambao wanatoka ndani.
So marriage is good, you get a blessing from the family
Kwa hivyo ndoa ni mzuri upate baraka kutoka kwa familia na kutoka kwa wale walimu wa dini pia.
and then also from the religious leaders. That's why ukikuja hiyo misa ya ukikuja hiyo harusi ya mixed marriage,
That's why when you come to the wedding of mixed marriage,
utapata pastor pia wa hiyo kanisa wa kina msichana wamekubaliwa kumleta
you'll also find the pastor from the church where the woman is coming from is allowed.
na watapewa pia nafasi yao.
And even then they'll be given an opportunity.
Yeah, so ni kujua tumeleta mume, mume ndo amekuja kufunguliwa kulingana na sheria ambazo ziko za kanisa.
So it's also for you to know that you've brought your husband here, but he has come to be set free according to the laws of the Catholic Church.
Yeah, sababu kama Mkatoliki lazima nipokee Holy Communion.
Because as a Catholic, he must receive a sacrament.
Na kuna sheria, I cannot just receive like that.
And there's a law, he cannot receive the sacrament just like that.
Yeah, so bibi yangu akinifungulia inakuwa sawa, naendelea na maisha yangu ya imani yangu ya Katoliki bila kuinterfere na yeye.
So if the wife sets him free, it's okay. He can continue with his faith in the Catholic Church.
So what I'm trying to say, we are learning,
Kile kitu ambacho anasema tunajifunza,
na sisi wote tuko na sheria zetu pia, na lazima pia tuzifate kwa njia ambayo inafaa.
and everybody has got their law. And it's good to follow in a way.
So kama mtu ambaye anasimamia mambo ya interreligious dialogue,
Kama mtu amesimamia vitu za interreligious, or is in charge of interreligious dialogue, he would want to request.
ningeomba tusikue kwa hii mambo ili kuwagonga wengine ama kusukuma mtu kwa ukuta.
Let's be not in this issue just to expose someone or to hit them hard on the wall.
Jishushe chini, jifunze anafanya nini, mwelezee sehemu yako, then tuheshimiane sisi wawili.
Come down, understand what they are doing, tell him your perspective. Let's respect each other.
Niheshimu dini yako na uheshimu dini yangu.
I respect your religion and respect mine.
Tukijua hivyo nitakusaidia kwenda mbinguni na wewe pia utanisaidia kwenda mbinguni.
And that will help you to go to heaven and help him to go to heaven.
Si asante.
So thank you, thank you. I think before the Imam responds, that's why you are told if you're a Christian, stick to Christianity. It's easy. Yes, ni sawa. Stick to what you know. Because before you are open with the bishop, umetembea, baba.
Asante sana. Karibu sana.
Sawa. Haya, nashukuru.
I am grateful.
Kuna maswali mengi nimeulizwa hapa
I was asked a couple of questions.
na nitajaribu kujibu.
I'm going to try to answer them.
Nitaanza na Gen Z.
I'm going to start with the Gen Z issue.
Si ni viongozi wa dini.
We are religious leaders,
Na Gen Z hawezi baki Gen Z, watakuwa wazee, si ndio?
and these Gen Zs are growing old. They will not remain.
Wanajiona ni Gen Z lakini watakuwa wazee, si ndio?
They are youth, but next time they will be old.
Wanafaa kufuata dini.
They need to follow their religion.
Na tuko na holy books.
We have holy books.
Hizo holy books ndio zinatuguide.
Hizo vitabu takatifu, they are our guide.
Ndio majibu yangu itaingia hapo.
My answer is on that.
Tukiingia katika sheria ya ndoa,
If we go to the issue of the marriage,
sisi kwa Uislamu ndoa ni act of worship.
as Muslims, marriage is an act of worship.
Sasa ni lazima Muislamu aolewe na Muislamu, na yule ambaye si Muislamu kama anataka kuoa, ni sheria inasema akuje huku, ni sheria ya dini.
It is a must.
Ndio naambia mzee wangu sheria haijabadilika, Qur'an ni ile ile.
It is a must a Muslim to be married to a Muslim, and if it is from another religion, they have to convert, because the law, I'm telling you, my friend, the law, and it is written in the Quran and the Holy Book, and it remains like that.
Na lazima ifuatwe.
It has never changed. It has to be followed.
Lakini binadamu huwa wanafanya makosa, si ndio?
But people sometimes, they
Binadamu ni mtu wa makosa. Ndio tunapata huyu ameruka huku, huyu ameruka huku, lakini amekiuka sheria.
sometimes,
Tukisema ameolewa na Mkristo, huyu amekiuka sheria ya dini. Amekiuka ile sheria ambayo kwamba dini iko. Si ndio? Kuna Wakristo pia pombe imekatazwa, lakini wanakunywa pombe.
ni kweli.
Inamaanisha Mkristo hajakataa pombe? Hapana, amekiuka ile sheria ambayo kwamba dini imeweka. Akiruka huku na huku, amefanyaje? Amekiuka ile boundary. Hata ndugu yetu amesema hapa kuna some certain boundary you have not to cross it. Ha?
Yeah, I'm saying that there are some boundaries we don't pass, and because every religion has their own boundary, they have their own rules, and that is what we follow.
Sawa sawa.
Even there are some Christians who take alcohol.
Is it lawful in the Bible? It is not lawful for somebody to be a drunkard, but we see some Christians drinking.
Ya, sasa hiyo ndio sheria.
That is the law.
Alafu mwingine ameuliza about polygamy.
Another question is on polygamy.
Na ndugu yangu namwambia kuja kuwa Muislamu, utaoa wengi sana.
And I'm asking my brother to come to this blessing of marrying, yeah, to these blessings of marrying many wives.
Namuita ndugu yangu, sawa? Ukitoka hapa tutakuwa pamoja.
If you are a Muslim, you will have several of them.
We have significance about that.
Sisi tuko na maana ya hiyo.
Unajua mshemeji, kama mko na vita baina ya watu, kabila ama nchi na nchi,
If you intermarry and there are the two nations are warring, can you beat your in-law?
unaweza piga shemeji yako? Sasa tunaoa kwa sababu ya amani.
We marry because of peace.
Nyingine tunaoa kwa sababu ya widows.
Another law, another reason as to why we marry, it is because of widows.
Mwanamke bwanake amekufa, ako na watoto.
There is this lady, her husband has passed on and they have kids.
Sasa huyu nani atamsimamia?
Who will take care of this woman?
Akienda kanisa anafukuzwa.
If they go to the church, pastor says,
Akikuja kwa shekhe, shekhe anamwambia kuna shida nyingi,
if they go to the church, sheikh says there are so many problems.
we tafuta mambo yako.
You go on your own.
Sasa sheria inasema wewe ongeza wa pili, uangalie wale watoto mayatima, nani atakuwa baba yao?
Now in Islam, there is law. You marry the second wife for the sake of these children whose their father has passed on.
Aya, mwingine labda ana Mwenyezi Mungu amempatia nguvu zaidi. Si kuna wanaume wamepatiwa nguvu zaidi?
Another
Hata mama analalamika, anasema huyu mzee apumzike bwana.
man has a lot of sexual power until the husband, the wife is tired.
Si ndio? Sasa si lazima atafute mwingine.
There is yet another one.
Sasa kama hujafanya hivyo, haya.
If as a lady you are not helped, it will be rough on you.
Si tafuta msaidizi, wapumzike siku nyingine, si ndio?
Just seek for a helper, somebody, so that your wife can rest.
Mwingine Mungu hajamjalia watoto.
There is another woman who has no kids.
Wamejaribu daktari na nini na nini na nini.
They have, even it is a medical condition.
Sasa siachukue huko, asaidiane na huko. Na tumeona zamani wazee wetu unapata bibi mkubwa na anasema ndio ulete bibi akuwe hapa.
There are, yes.
Si ndio kuna kabila wanafanya hivyo?
Even in our traditions as Africans, there is a woman who tells her husband, go and take another wife so that we will be two or three of us.
Alafu tutamaliza hiyo shida ya plan B inaitwaje? Side dish, ya mpango wa kando, score nini, sponsor.
Mpango ya kando. Yeah.
Tutamaliza, si ndio?
And this issue
Utajua baba nani yako kwa fulani fulani, si ndio? Si ndio? Pastor atasema anaenda kanisa, kumbe anaenda kwingine. Si ndio?
of adultery it will come to an end because you know, as a woman, your husband is in the second wife's house.
Sasa ndio sheria imetupatia mpaka 4.
We have that law that the Quran has given us up to 4 wives.
Alafu naturally mwanamume anapenda zaidi, si ndio?
And naturally, man wants sex more.
Na mwanamume naturally, wewe ukifuga kuku, jogoo anakuwa wangapi?
And
Na wale vitetea. Jogoo ni moja, vitetea ni wengi.
as we know, if you rear chicken, there is one cock, but many hens.
Kuku pia ndio hivyo, si ndio?
Even on the side of hens,
Hata mbuzi, ng'ombe, ukitaka ndume asisumbue, si unakuwa na nini wengi.
even other animals, they behave the same.
Sasa hiyo tutapunguza hiyo mambo ya mpango wa kando ya sponsor na vitu kama hizo.
No adultery because of polygamy.
Aya, about divorce, sheria yetu inakubali divorce because
On divorce, our holy book permits divorce.
siku hizi tunaona bwana anaua mama na watoto.
We've seen husbands killing their wives.
Bibi anachoma bwana.
The wife pours hot water on her husband.
Ndugu zetu wa Nyeri wanakata transformer.
People from central Kenya, especially from Nyeri area, where I come from, husbands, their transformer is cut, removed.
Sasa sasa mambo ikikuwa magumu, wewe unaacha tu bibi, msichana mwambie keti tu na anauliwa.
When things are tough at home, will you leave your daughter, your son to be murdered That
Na sheria yetu ya dini inasema ya kwanza inakuwa ni warning. Ukipatia mtu talaka ya kwanza is just a warning.
our process of divorce, the first warning, the first divorce letter is a warning.
Ya pili pia ni warning.
The second one is a warning.
Sasa ya tatu ndo aende kwao.
But the third one, this woman must leave.
Lakini dini yetu inasema umwachi bibi hivi
But according to our religion, you don't leave that woman like that, because you've lived with her, you have children together.
kwa sababu umeishi na yeye, alikuja akiwa msichana, ako na watoto, ama alikuwa anafanya kazi, kumwambia usifanye kazi.
Maybe she was working and you told her not to work.
Sasa yeye akitoka, sheria yetu inasema mtafutie kitu aende kuanza naye maisha.
Therefore, according to our laws, you must give her something to go and start up her life again.
Sasa hiyo ndio sheria yetu. Kama maisha yamekuwa magumu, msikizani, kila siku ni ugomvi, kila mtu aende njia yake kwa wema. Wanasema tunaoana kwa wema na tunaachana kwa wema, kwa uzuri.
That is our law.
Sasa ataenda apate mwingine, wewe utapata mwingine yule ambaye mnasikizana.
We marry for good, and also when things are tough, we divorce for good, and it is not for bad for anybody.
Sheria yetu ya kuzika.
About burial,
Sasa ndugu yetu ameuliza kwa nini tunaturuhusu kina mama waone. Kina mama wanaona maiti.
our brother has asked, why do Muslim women are not allowed to view the body of a dead person?
Sheria inakubali kuona. Sheria yetu inakubali waone.
Our laws, it permits our women to view the dead.
Ile sheria imekataa wasifuate wanaume wakienda kuzika.
Only when we are going on that procession for burial, women are not permitted.
Kuombea maiti pia wanaruhusiwa kuombea, hata nyumbani wanaweza kuombea.
They can pray for the dead even at home.
Na kwa nini wamekataza wasifuate? Mwanamke ni kawaida ni mtu wa huruma na emotion. Unaona mtu akifariki hata wamama anaanguka, si ndio?
Why do we forbid women from following a dead person, the body of a dead person?
Haizi ji control.
It is because they are weaker vessel. When they follow a dead person, women will always, sometimes they faint, and you've seen women fainting on burials.
Na hiyo sasa ndo kuzuia hiyo.
That is why
Lakini wao wanaruhusiwa kuombea na kuona wanaruhusiwa.
we try to prevent women from fainting. That is why we permit them to view the body and also even to pray for the dead, but not to go on that procession to the burial site.
Lakini wanaruhusiwa baada ya wanaume kutoka, wanaweza kuenda kuona kaburi na kuombea.
And after burial, when men have left, they are free to go and view the grave side and also to pray there.
Alafu pia kuna kitu kingine, wanaume kawaida shetani na mwanamume, si ndio? Mwingine amekuja mazishi lakini mama nani umekuwa umevaa vizuri, mama nani umekaa vizuri, tuende chini ya tent na vitu kama hizo.
And
Sasa sheria inakata ile wanaume na wanawake kukusanyika pamoja, kwa sababu wanasema shetani anakuwa hapo watatu. Sasa badala ya kuenda mazishi mnafanya mambo yenu.
another thing, when people are concentrated and they are concentrated on the burial, there is another man who is not concentrating on what is going on. He is looking at this beautiful wife, and it is somebody's wife, and therefore temptations are likely to occur.
Yeah, hiyo ndio sheria yetu.
Those are our laws.
Kijana mmoja anauliza hakuna viti kwa msikiti.
There is one person who is asking, why don't you have seats on the mosque?
Sasa kwa msikiti hakuna viti because sisi tuna sujudu chini.
In our mosque, we don't have seats, we prostrate.
Lakini viti tunawekea wazee kwa sababu mzee hawezi teremka chini kusujudu.
We have seats for the very old because they cannot prostrate.
Sasa sheria yetu inaruhusu akae kwa kiti lakini akisujudu kwa kiti kwa sababu ni mzee.
We permit the old people to sit as they bow because they cannot prostrate to the ground.
Sasa viti ziko kwa msikiti, kuja utapata kwa msikiti yetu utapata viti.
We have seats. We have seats on the mosque, and you will find them.
Haya, mwingine ameuliza about Kadhi's Court.
Where there is this issue of Kadhi's Court,
Kadhi's Court iko na jurisdiction yake ni vitu tatu peke yake.
we have only three issues in the Kadhi Court.
Kadhi's Court ina deal about marriage,
We deal with the Islam marriage, About divorce na mambo ya urithi.
divorce and inheritance. Urithi peke yake. Hizi kesi zingine ukinipiga, tukipigana, hiyo sheria nyingine ya kawaida.
Only that. Only those three. The other issues pertaining to law, if we fight, we will go to the normal court.
Lakini hii ni ya Waislamu tu kwa sababu ndoa ni ya Kiislamu, ndio tumesema sheria ni sheria. Hata yule amefanya makosa, ameruka na huku na huku, amefanya makosa.
This Kadhi's court are for only three things. One, for marriage, because this is a Muslim marriage.
And divorce,
Number two, divorce, inheritance,
inheritance. Kwa sababu kwetu katika Uislamu kuna inheritance.
because in our Islam, in our religion, we have inheritance.
Kila mtu ako na portion yake.
There is a certain procedure for portion for each person.
An example,
A good example,
bwana na bibi.
if a husband and wife,
Kama bwana amefariki hana mtoto, bibi anapata kota ya mali ya bwana yake.
if the husband dies, they don't have a child, the wife gets a quarter of the husband's wealth.
Kama bibi amefariki ana mali,
If there is a woman who has died and she is wealthy, they don't have a kid,
hana watoto, nusu ya mali ya bibi ni ya bwana.
half of the woman's wealth goes to the husband,
Alafu hii ingine familia wanaangalia baba yake na mtoto na wengine.
and the other one goes to the family of the lady.
Sasa kila mtu ako na portion yake ya inheritance.
According to us, everybody has their portion of inheritance.
Sasa hiyo ndio sheria ambayo kwamba iko katika Kadhi's Court.
That is Kadhi's Court.
Aya, dada yetu ameuliza kwa nini Muislamu akienda kwa dini nyingine wanamkataa, wanamkanusha.
There is another lady who has asked, why do Muslims disown a lady who goes to another religion?
Kwanza tunasema yule mtu anaenda kwa religion nyingine akataliwe hivi hivi.
When we believe that if you go to another religion,
Sasa ni kuna process anafanyiwa.
there is a process that you undergo.
Anapatiwa counseling, anaambiwa maneno ya Mungu.
There is counseling. There are words of God.
Wanauliza sababu gani imekupeleka kule.
They ask you, why have you gone to this new religion?
Sasa kama akikataa ndo anaambia basi wewe nenda.
If they refuse to come back, we release them. On your free will, go.
Lakini si ati anakataliwa tu hivyo, kuna process anapatiwa, anapelekwa kwa sheikh, anazungumza na yeye, anapatiwa mawaidha, tunasema kikwetu tunampatia neno. Sasa
We don't disown somebody just like that, but there is a process that we even give that person the word.
ule anadisoniwa ni because mathalan, for example, yeye ameenda dini nyingine, badala abaki kule anaanza kutukana hii dini nyingine.
Those who we disown, mantra, it is because when they go to this other new religion, they start abusing our religion of peace, Islam.
Unaona? Ndio unaona sasa saa zingine unaona wanakuwa na sheria kali kwa sababu anafanya nini? Ana attack the religion.
That is why they attack our religion, and we are going to respond seriously.
And we have an example from our prophet.
A good example is with our prophet.
Kuna delegations za Christians walikuwa wanakuja msikitini na wanakaa na prophet, wana dialogue na prophet wetu wakienda. Kwa history yetu iko.
There were some Christians who came, according to history, they dialogued with our prophet, they sat together and they even had peace.
Pia walipatiwa ruhusa wafanye maombi wapi? Kwa msikiti.
They were given permission to even pray in the mosque.
Na wale ambao kwamba watatembea, ukienda, mimi nimesoma Egypt, eh? Nimesoma Egypt, kuna msikiti na kanisa ni majirani
For those who have gone, we will have a chance to go to visit places. If you go to Egypt, there is a place where there is a church and a mosque that they are neighboring.
kuanzia zamani, wakati wa Romans.
It is from very long time ago.
If you can go there, you can see there are some meters.
If you visit that places, this you will encounter.
Sasa hiyo ndio inaonyesha coexistence.
This is all about coexisting.
In Kibra we have how many? We have 14 mosques.
Tuko na misikiti 14 hapa Kibra.
But we have more than 500 churches.
Tuko na makanisa Zaidi ya 500 hapa.
That means we are coexisting together.
Hiyo ni kumaanisha tunatangamana pamoja.
Na kuna vitu zingine tuna differentiate. There are some rights and there are some, kuna vitu zingine ambazo kwamba zinaleta vurugu. For example, in our community, mzee wetu amesema najua Wanubi walikuwa na ng'ombe, walikuwa na shamba, shamba zao ika nini? Unajua about land, people are fighting about land. Sasa when they are fighting about land, that doesn't mean that they are hating the other religions. They are fighting for their rights. Okay?
Yeah, what I can say is that we live in harmony, but there are some issues that they bring division. For example, the Mzee said that people, our great parents used to live in harmony together, and we even reared the cattle, and because of the land issue, when we are claiming our land, it doesn't mean that we hate Christians. No, we are claiming, we are after our rights.
All right.
Thank you.
Haya, tumaliza na ndugu yetu ameuliza, Islam is the fastest religious to grow.
Now, according to Pastor Simba, Islam is the fastest growing religion.
We know if everyone can follow his true religion,
Mtu yoyote akifuata dini yake kiukweli, you preach on kindness, mercy, huruma, uwazi, kuaminiana,
inafundisha kindness, mercy, honesty, trust, watu watakubali dini yako.
many people will come to your faith.
What we are doing wrong as faith leaders,
Pahali tunakosea sisi Wakristo, viongozi wa kidini,
because honesty and mercy and kindness and trust and truthful hakuna. Sasa unaona mtu anatoroka anasema, ah, huyu sheikh huyu alinikona. Atakukubali? Hawezi kukubali. Huyu pastor alienda na bibi yangu, huyu alikula sadaka ya kanisa, huyu alifanya hivi. Sasa that's tukiwa wa kweli vizuri, kama sheria na kitabu inakubali hivyo, tutaishi maisha mazuri sana.
There are some issues that are making Islam to be the fastest growing religion in the world because, number one, we embrace honesty, kindness, mercy, and we are people of integrity.
Kindness.
If you as a pastor, you con a person, I'm telling you, they will never come to your church again. If you lie with somebody's wife, that person will hate your church. Therefore, Islam is growing very fast.
And we don't say that we are very perfect, because we are human, and human is to error.
Hatusemi sisi ni wazuri sana kwa sababu sisi ni binadamu na binadamu hukosea.
We have to repent to repent to our Lord.
Ni lazima tutubu kwa Mungu wetu
Yeah, so that we can stay together in harmony and coexisting.
ili tuishi pamoja kwa umoja na kwa utangamano.
So I think I'll stop here. Thank you.
Nafikiri nimemaliza maswali zangu.
Yeah.
Okay, nitaomba tu kwa heshima. Because of time, we have pastors leaving Nairobi.
Kwa sababu ya wakati, tuko na wachungaji wametoka kaunti zingine, wanatoka Nairobi leo.
So this confirms that we need to have this dialogue again.
Hii inaonyesha ya kwamba tunahitaji mahali mtuwe na wewe na pamoja na wapendwa hawa, kwa sababu maswali zitakuja, hazitaisha leo.
Sindio, Sheikh? Because the questions will keep coming. They will not end. Kwa heshima kubwa.
Yeah.
Sawa, but there are two things that I've got from you.
Kuna kitu moja nimepata kutoka kwa wapendwa,
You've given me valuable data.
mumetupatia data ya muhimu sana.
I don't need to do research.
Mimi sihitaji research.
We have 500 churches in Kibera
Tuko na makanisa kama 500
and 14 mosques.
na kama msikiti 14.
Kibera must change, eh?
Yeah, Kibera lazima ibadilike.
Ama manager Sheikh, since we are working together, Kibera must change.
Yeah. Tunafanya kazi pamoja. Kibera lazima ibadilike.
Sawa sawa. So I think hiyo ni changamoto tumepewa.
That is a challenge we have.
There was just a question on why you make people dress when they come to the mosque, they have to change from their clothes to your clothes. Maybe you can answer very quickly.
Oh, that is a question for
Yeah.
And where do they get money to build their mosque?
Sure.
Kwa sababu hatujasikia wako na harambee.
Okay, I forgot that. Tunapata pesa wapi? Tunapata pesa kupitia sadaka.
We get money from offerings.
Watu wakitoa sadaka. Unajua
When people, Give offerings.
Tuko na vitu viwili.
We have two things.
Kwa sheria ya dini tuko na five pillars of Islam.
Yeah. According to Islam, we have five pillars.
The first one, you have to be a witness that there is no God but Allah.
Ya kwanza ni lazima useme hakuna Mungu mwingine ila Allah.
The second pillar is to pray every day 5 times.
Yeah. Ya pili ni lazima uombe mara tano kwa siku.
Alafu kuna viwili, it's come annually.
Ya pili, mbili huja kwa mwaka mara moja.
Hii ingine tumemaliza, tulikuwa tunafunga mwezi mzima.
Hii ni mambo ya kufunga Ramadhan mwezi moja kwa mwaka.
Hiyo Ramadhani is once in a year. Alafu tuko na ya nne, we have zakah, we call zakah.
Kuna ile inaitwa zaka,
Zaka, Waislamu, Wakristo wanasema 10%, eh?
ya ile fungu la 10.
But yetu ni different, eh?
Yet ours is different.
Kama unafanya biashara, kwa mfano unafanya biashara, unafanya hesabu mwaka mzima,
If you are a business person, you just count all the income for the whole year.
umepata faida ngapi?
Yeah, how much profit have you gotten?
Ukipata faida unatoa, for example umepata 300,000.
When you get, if you get that your profit maybe, for example, 300,000 Kenya shillings, in each 100 shillings,
In each 100 shilling unatoa 200, 2.5%.
you give 2.5%.
Sasa wewe kwa mfano 300,000 unatoa 7,500.
In 300,000, you give 7,500 shillings.
Kama hiyo ni ya pesa hapa, kama umeweka saving pia is the same.
That is money. If you have some savings, the same.
Lazima ipite mwaka mzima.
It has to be for the whole year.
Kama unapanda mahindi, for example maragwe,
If you plant vegetables or even cereals,
ukivuna 10 bags,
when you get 10 bags,
one bag for the church,
one bag for the mosque.
for the mosque. Lakini kuna specific people you have to give them.
But there are some specific people you have to give to.
Kama unafuga mbuzi, mbuzi 40, mbuzi moja,
Kama uko na mbuzi, if you have cows, if you have a goat, one goat.
mbuzi moja. Ukiwa na ng'ombe 30,
If you have 30 cows, one cow.
ng'ombe moja unatoa. Alafu ukiwa na ngamia
If you have
from 25 unatoa ngamia moja.
camels, 25, you give one.
25 camels unatoa moja.
Yeah, give one.
Hebu hesabu hiyo watu 100 ni pesa ngapi? Kama ngamia moja now is 200,000,
You look for example, one camel, it is 200,000 shillings.
eh? Camel. Sasa mtu akitoa kwa mfano for watu 100, watoe ngamia 100, it's how many?
If 100 people give 100 camels, that is 20 million.
That's 20 million. Alafu kuna ile offerings hiyo unatoa tu ya kawaida ya kujitolea.
Have daily offerings that we give sacrificially.
Si tuko na some people they are giving millions.
Watu wengine wanatoa mamilioni.
Hizi siku 10 za mwisho tulikuwa tunamaliza kufunga Ramadhani na Mosque ya Adams.
As during the Ramadan, when we were worshiping,
He has a project. Usiku tu tulikuwa tunaswali, walichanga 15 million in a one night.
they gave 15 million in one go.
So you know the significance of giving.
There is that faida ya kupea.
Our Creator will reward you. Don't be stingy.
Muumbaji wetu atakulinda wewe, usiwe mkono gamu, usiwe mkono gamu.
Yeah, don't be stingy. Yeah. Our Creator will reward you. Sasa tunaambia ukipatiwa moja unapewa 10.
Muumba wetu atakulinda. If you give one, you will be given 10.
Sasa ndo msikiti yetu tunajenga hivyo. Na mtu akitaka kujenga nyumba ya Mungu, ukimwambia leta mawe, analeta, analeta, analeta.
That is how.
Sasa bora ukifanya tu ile kitu Mungu anataka, Mungu atakupatia na atakubariki. Ndio sisi tunajenga msikiti hivyo.
Yeah. If you ask our members to give for the work of God in building the mosque, they will give because they know there is a lot of blessings when they give.
Na sasa sisi ndo tunafanya hivyo.
That is how we do.
Dini imeto. Sasa the last pillar ni kwenda Mecca.
The last pillar, we must go for the pilgrimage to Makkah.
Na Mecca nani alianza? Ni Abraham.
Abraham ndio alianza hiyo,
Alizunguka pale, ilikuwa ni desert, haikuwa na maji. Aliwacha mke wake na Ismail, na kuna maji ilitoka pale, na hiyo maji tunakunywa mpaka sasa hivi.
akazunguka pale. There is some
Kama ndugu zetu wanakunywa Sacramento, ile maji inaitwa Zamzam. Ile maji tunakunywa, ukienda huko unapata, na unapata wasichana wetu wanaitwa nani? Zamzam. Hiyo maji imetoka huko. Tunakumbuka Father Abraham. Sasa kama uja ile sio lazima, ile ni kwa ule mtu ana uwezo. Kama una uwezo, because safari yake ni around 500,000 kuenda huko.
Na ile expense ya safari na hoteli na nini na nini mpaka umalize. Ile ni once in your lifetime. Ukienda kwisha. Sio lazima every time, once in your lifetime. See, this is the five pillars of faith of Islam.
For faith. Yeah.
So we have five pillars of Islam, ndio hiyo.
Faith.
Sasa ukiwa Muislamu, it's your choice to choose a name and you can remain with your name. Tuko na mwingine anaitwa Njuguna Muhammad, mwingine anaitwa Wafula Muhammad, mwingine anaitwa Mariam, alikuwa anaitwa Mary. ID is not a must to change your name. Yeah.
Mavazi, mbona mnafanya watu wavae mavazi kwa
Mavazi?
Pia watu wengine kwa nini?
Kanzu sio lazima because you know the attire of Islam kila si lazima kwa sababu kila nchi kuna tradition yake.
It is not a must for a Muslim to wear that attire. Every country has their own tradition.
Unaona kama hizi kanzu they are different, eh?
These kanzus are different.
So unaona Waislamu wanavaa kanzu different.
Yeah.
Ukienda Emirates wako na kanzu iko na kamba. Ukienda Oman kuna kamba kadogo. Sawa, ukienda Saudia wanavaa ya kola. This is their tradition. Because watu wamezoea Waislamu wanavaa hivyo. Na Wahindi si wanavaa ile Punjab na ni Waislamu. Wako na ile nguo yao ya Kihindi. Wa Nigeria kuna Waislamu, si ndio? Wanavaa ile nguo yao ya Nigeria, si tunavaa nguo za Nigeria. Sasa Uislamu sio lazima uvae nguo. Mwanamke ndio sheria avae nguo ya heshima. Kwa nini? Asipovaa nguo ya heshima atafanya pastor asifanye nini? Maombi. Watu watasahau maombi, si ndio? Ama jenzi tunawaambia wavae nguo mzuri wakija kanisa. Ukienda msikitini vaa nguo mzuri ambayo kwamba inakusitiri.
So he's just explaining the attires. He's saying that when you go to different Muslim countries, they wear different kanzus, but doesn't mean anything. Nigerians can worship with their own agbada and whatever they have. And for the women, it's specific because they don't want to lead men. Because in Islam, men are very weak. Eh?
Yeah, men are very weak.
In Islam. Eh?
Not in Islam, everywhere. We have cases pastors are tunapata pastor anapigwa.
Yeah, true, it's true.
Kwa nini? Kwa nini ameenda na bibi ya mtu, si ndio?
Yeah. It's true, but that's true.
Bibi amekuja na miniskirt, si ndio?
You find even in Christianity that a pastor is beaten because he has taken somebody's wife.
Si ndio inafanyika?
So it is all over. Yes.
Because Mwenyezi Mungu amemuumba mwanamke anavutia, si?
Yes. The Almighty God has created a woman to be someone who is attractive.
Sasa hata pastor atasahau maneno ataenda kwa.
So even the pastor can forget. That's why they cover.
Ya, sasa mwanamke lazima avae nguo ya heshima na mwanamke akijiheshimu akajistiri anakuwa na thamani.
So a woman must wear clothes that are respectful. And when a woman respects herself, you'll have a lot of value.
Yeah. Ile value inafaa turudishe. Kama Africans turudishe, kama watu wa dini turudishe, kwa sababu we have many cases ya rape, the defilement.
So the value comes back. Yes.
Kwa nini? Because za zile za
He's saying as Africans, you have to bring back our heritage because you have many cases of defilement. Because is it because they've exposed themselves.
they expose themselves.
Okay, ni kwa sababu hamvai vizuri.
Msichana amekuja na tumbo cut na short.
Na tumbo cut miniskirt, yes.
Na short. Unataka sheikh afanye nini?
Uvae kama shehe hivi. Thank you. Okay, thank you. Tumemaliza vizuri. Tupigeni hawa watu makofi mazuri. Thank you so much. We want to give the mic round for final comments. Ya mwisho to summarize.
Tunataka, yeah.
So we can start with Edwin Sheikh, since you spoke, then we finish with Alec.
Asante, museme tu cutting short, kifupi.
Alafu tumalize.
Asante.
So amani na wema.
Wema na amani.
Very good. Tukishika hiyo itakuwa sawa, si ndio?
Asante. When amani na wema, if we catch that, should be good.
Yeah, very good.
Peace, peace, goodness.
So yangu ni kusema tu asante sana
His is to say thank you
kwa Bwana Sipa na nyinyi wote kwa kutualika hapa kwa siku ya leo.
to me here and all of you for inviting us here today.
Ya, mimi ningetaka kusema ya kwamba kama wachungaji
We would want to say, as servants of God,
mko na nafasi kubwa sana katika jamii.
you have a big opportunity in the community.
Hizi matatizo tuko nazo na changamoto hapa
All the problems you have and the challenges,
zinakuja kwa sababu tunazembea katika majukumu yetu.
it comes because we are lazy in our tasks.
Wakati mimi nilikuwa nakuwa, nikifanya makosa nitaambiwa ndaita katekista kuja kuongelesha
When he was growing up, when he made a mistake, they would tell him that they would call the catechist to talk to him.
ama ndakushtaki kwa father.
Or he'll go and report him to the parish priest.
Na nilikuwa naogopa nafanya kitu inatakana ifanyike.
And used to fear and do the right thing.
Saa hizi mbona mtoto akifanya makosa
Why is it that now when a child does a mistake, he's taken to the chief or to the youth so that he can be caned?
anapelekwa kwa chief ama kwa youth apigwe viboko?
It means we as servants in the community, We are lacking.
Inamaanisha nafasi yetu katika jamii tunazembea pahali. So ningeomba tuko na nafasi kubwa kama religious leaders
He's praying that we have a good opportunity as religious leaders
kuweza kutumia pulpit zetu vizuri,
to use our pulpits very well,
tuweze kuongea na wale ambao wametuamini na tunawapatia huduma.
so that we can talk to those who trust us and we are serving them.
Tukiwahudumia kwa njia nzuri na kupitisha ujumbe ambao ni mzuri,
If we serve them in a good way and pass a good message,
itaenea katika jamii,
it will go to all the community.
itaenea katika familia,
It will move into the families.
na tutakuwa na amani ile ambayo tunataka, and may peace prevail on earth.
And we'll have the peace that you want. Na naomba imani ibaki duniani. Pigeni makofi mazuri. Thank you so much. Thank you.
Naam. Nashukuru. Kuna wengine wananijua, tunakutana barabarani, wengine wanijui.
He wants to say thank you. There are some who know him because he works in the community, some don't know him.
Nimefurahi tumekutana leo, tumejuana.
He's happy that you have met in this forum, you know each other.
Sasa sisi ni ndugu kwa utu,
We are brothers. In terms of our values,
kwa ubinadamu, sisi ni wa Kenya.
in humanity, we are Kenyans.
Sasa tufurahie undugu wetu
So let us be happy that we are brothers.
na tu coexist, tukubaliane.
Let us live together and agree.
Ujue huyu ni Muislamu ni ndugu yangu, huyu ni Mkristo ni ndugu yangu.
You know, this is a Muslim, is my brother. Is a Christian, is my brother.
Tuishi kwa pamoja, mambo ambayo kwamba tunaweza shirikiana tushirikiane.
Let's live together. The things we can work together, let us work together.
Kama ni dini, wewe enda kanisa, mimi nitaenda msikiti, tutakutana.
If it's a religion, you go, let him go to his mosque, you go to a church, we'll meet.
We'll meet. Sasa mimi nafurahi sana, asanteni, na ni si kwa sababu yetu, ni Mungu amesema tukutane.
He's very happy. It's not because of his own will, it is God who has said we meet today.
Mungu ndo amesababisha tukutane, na kuna vitu ambazo kwamba tulikuwa tunajua, tumejua, tumetoa taka.
And there are things that you maybe didn't know, now you know, and it has washed your brains a bit about certain things.
Nashukuru Mungu sana.
So he's very thankful for it. Thank you so much. Yes, hello.
First of all, thank you for allowing me to be part of this. It's been an honor and blessing.
Anasema asante sana kumkaribisha kukuwa nasi hapa.
And thank you for coming.
Anafurahi sana kuwa Sheikh amefika.
I was sitting at the beginning thinking, well, if you'll have me, I'd be happy to come to a mosque, free mosque.
Alikuwa anasema kama angekuwa hapa angekuja pia kwenye msikiti.
But I'm not so sure because you got grilled today, so I don't know.
Yes, welcome. Anasema kuwa hajui kama kuna kitu kwa sababu watu wamekuuliza swali mingi sana.
Yeah. But thank you for being willing to come here and be with us.
Asante kwa kufurahi kwa kuja na kukuwa nasi.
I think we all know there's room for more dialogue,
Anajua kuwa kuna nafasi ya kuongea
both with the Christian church and Islam,
kwa dini ya Kiislamu na Kikristo,
and within the church, within the non-Catholic and Catholic church.
na pia katika kanisa watu wa Kristo na wa Katoliki pia ambao ni Wakristo.
I'll probably just repeat what's already been said, but I'm going to let the Apostle Paul say it,
Atarudia kile kitu ambacho Apostle Paulo ni mitume alisema,
which is live at peace insofar as it is up to you.
tuishi na amani na kama inazingatia wewe, ishi na amani.
Live at peace. That's Romans 12:18.
Hiyo ni Warumi 12:18.
Thanks. That's it.
Asante sana. Asante sana. Thank you. So tutakubalisha wageni waondoke,
Now we are going to release our visitors, please,
ndio shehe sisi tubaki na mambo yetu.
so that we can.
Ah, mzako umemshukuru. Asante sana. Asante. Na tutaomba Asha mwanaume na ile na shehe. Mmesikia nyinyi wanawake jinsi mmevaa leo hapa.
Yeah.
Hapana. So shehe. Asante. Atakuwa wa pili. Ah, atakuwa wa pili. Umesikia? Onyo kali. Wewe Grace umeanguka mtihani, wewe uweze na shehe. Haya. Tafuta wengine. Tafadhali just go to our office, Sheikh.
Yeah.
We want to honor one of the people to go who is changamkeni wase.
Yeah. Yeah.
Just to take him there.
Yeah.
We can show you our hospitality. Thank you very much.
So much.
So I hope tumesoma.
Sasa tumesoma mambo mengi,
And some of you may be wondering why we did this.
na kwa nini wengine wenyu mnaweza shangaa kwa nini tulifanya hivi?
Because most of you are going into the mission field
Wengi wenyu mtaenda katika huko kwa nyumba za Waislamu, na wewe unaanza kulenga risasi gizani.
and you are shooting in the dark. Knowledge is power.
Ukielewa unakuwa na nguvu.
Because when Jesus was asked to pay, he was asked whether they should pay to Rome.
Wakati Yesu Kristo aliulizwa kama walipe ushuru, akauliza
He asked, what do you see on that? Whose face is on that coin?
ni picha ya nani iko kwa hiyo pesa?
So always you can't go to Rabashanda to someone who has read the Quran.
Huwezi enda kwa Muislamu uanze kumakuria makuria,
You have to know the culture
lazima ujue tabia zao na wametoka wapi.
and where they're coming from.
This one, hii sitasema kwa mic.
Hii ninasema kwa kirahisi.
Do you want to say we have 500 churches and Kibera is still the same way it is?
You mean we have, tuko na makanisa zaidi ya 300
More, more, more.
na Kibera iko tu vile hivi ilivyo.
We must change.
Ni lazima tubadilike,
Si ndio? Ama kama mtu mwingine alisema ama tufunge vioski.
ama tufunge hizi vioski vile Ng'ang'a alisema.
Amen, amen.
Amen.
I think he has challenged me more.
Hiyo ni changamoto kwetu.
I have learned a lot.
Nimesoma mambo mengi
And the most important thing, you understand why it's important to honor a Christian marriage.
na nyinyi mnaelewa ni kwa nini ni lazima kama Wakristo tuheshimu ndoa ya Kikristo.
Can you imagine you have to be released by bishop?
Imagine kwingine mpaka uachiliwe na mafadha.
So you've learned something today.
Si mumesoma mambo
And you've learned who has the keys to heaven.
na mmejua ni nani ako na ufunguo ya kuenda kwa Baba.
Hey!
You are looking for the way and someone has the key.
Wewe unatafuta njia na mwingine ako na ashafunga.
Jamani.
Let's clap for Jesus. The gift of salvation.
Tupigie Yesu makofi kwa sababu ya wokovu.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Tupigie Yesu makofi.
Salvation makes things very easy.
Wokovu inaturahisishia mambo.
That's why we have to go and rescue our brothers and sisters.
Ni lazima tuende tunusuru mandugu zetu na wadada,
Because Petro is not coming back.
kwa sababu Petro
And he has the key.
na ako na ufunguo, alifunga
Ako na ufunguo. It's difficult. But I think it was a good conversation, right?
Lakini tumekuwa na mjadala mzuri.
So the aim was,
Sisi kusudi yetu ilikuwa,
and have you heard why they say they're growing very fast?
na mnasikia wamesema wanakuwa haraka. Kwa nini?
Because we are greedy.
Sababu sisi wa pasta ni matamaa.
We are not giving ourselves to the church.
Sisi hatujipatieni kwa kanisa, na pesa ya kanisa tuna meza.
And money for the church, you are putting it where? You want to be the mightiest, mighty prophet of God.
Wewe unataka uwe mtu mkubwa sana huko na mpaka helikopta, watu wanakuoshea manjia,
People are washing roads for you. People are sleeping in sacks in your name.
watu wanalala kwa magunia kwa jina lako, na wewe unalala kwa hoteli kubwa.
As you sleep in Hilton, you go for 3 hours in Uhuru Park
Wewe unaenda masaa 3 Uhuru Park, unapanda helikopta yako uko Nakuru.
and fly back to Nakuru. Sijataja mtu. Amen, amen.
Yeah,
So I'm just praying that God will give us wisdom.
mimi naomba Mungu atupatie hekima, na nashukuru Mungu kwa sababu walikuja.
And I thank God that he came. And so it is time to face each other head on.
Ni vizuri kukabiliana ana kwa ana.
Amen, amen.
Amen.
So you fathers, you've done your work.
Wazee, mumefanya kazi yenu.
Us, as the Gen Z, we have a different strategy.
Sisi tuko na mipangilio mingine kama Gen Z.
So trust us.
Nyinyi tuaminini.
We like bringing down the city from within, not from outside.
Sisi tunataka tulete, tuangushe mnara kutoka ndani, si kutoka nje.
Amen, amen. Amen, amen. So just trust us and walk side by side.
Wewe tushikeni mkono na muone vile tunafanya.
You know, I was interceding for Bishop Mulei because if he held the mic,
Mimi nilikuwa nikiombea mtumishi Askofu Mulei kwa sababu angeshika hii
I know that there would be thunder there.
vile kungekuwa na malipuko.
Nyelele hapo ndeo.
Nyerere yako ndani namuona.
Hata tungeona suti kidogo. Bishop Alois, leo mumetii.
Alois, askofu leo umevaa vizuri sana. Barikiweni sana.
Amen, amen.
Amen.
Okay, don't keep it for long. Where's my team? Tafadhali, keki ikuje.
Team, tafadhali.
We want to finish today's ceremony.
Tunataka kumaliza kwa sherehe.
Now we can talk in the mic.
Sasa tunaweza zungumza kwa mic.
Amen, amen.
Amen.
So we want to finish the ceremony. Now we want to finish with...
Simba, mi siongei mengi, nasema hivi, mi kuna kitu nimechukua kwa huyu mzee.
Yes, mama. Yes, mama. Amka tu sema. Lakini wewe sema kwa mic.
Huyu shehe ametoa siri moja, ni kufunza watu wake. Kwa hivyo endeni mkijua, tufunze watu wetu kutoka kadogo hadi ka.
Yes, true. Sure. So one of the things that she was saying, Gordon, that she has learned from the strategy is that they're investing a lot of time in training, where they are teaching doctrine and also raising the children in their way. So also we have to do the same. We should not relent. We have to train, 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 train. And please, that's why, you know, there's something that they say. They have unity. The same gospel is preached in here, Rome, and wherever. But us, you know, we have to also have unity. How so? Yeah. Whether you understand English or not, whether you come without a suit or not, as long as you're a servant of God, embrace each other.
Umoja. Amen.
Si ndio, amen, amen.
Amen.
That is the plan. The plan.
That is the plan. Amen.
Si mmepata strategy?
Yeah.
Yes.
Amen.
Amen, amen. So right now we want to end the ceremony so that we can release you.
Saa hii tunataka kufunga ili tuwaruhusu.
We serve a God of celebration.
Sisi tunaabudu Mungu wa